Karibu sana. Mi naitwa Arbogast Mialuko. Leo ni Septemba 6, 2020, ambapo taarifa ni nyingi tofauti tofauti, lakini kubwa leo nataka nikupitishe kwenye yale ambayo yalitokea kuanzia jana na yanaendelea kutokea hii leo ambapo jana klabu ya Simba kupitia kwa management yake yote kwa maana ya bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji maarufu Mo ilimtangaza Barbara Gonzalez kuwa CEO mpya wa klabu hiyo akichukua nafasi ya Senzo Mazingiza ambaye alijiuzulu hivi karibuni na kutimkia upande wa pili wa klabu ya Yanga. Sasa baada ya kumtangaza, taarifa zilikuwa ni nyingi kweli kweli, trending kwenye mitandao ilikuwa kubwa kuhusiana na swala hilo, kila mtu akijaribu kutoa mtazamo wake kuhusiana na uteuzi huo wa Barbara kuwa CEO mpya wa Simba. Lakini kubwa ni waziri wa utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla ambaye pia ni shabiki mkubwa wa klabu ya Simba na amekuwa akionekana kwenye matamasha ama shughuli mbalimbali za klabu hiyo na pia katika nafasi tofauti tofauti ikiwemo kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye Mo Simba Awards ambazo zilifanyika msimu uliopita, yeye akiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo amekuwa na ukaribu na klabu ya Simba akiwa shabiki, lakini pia kama kiongozi wa serikali na mchango wake umekuwa ukionekana ndani ya klabu ya Simba. Sasa yeye akaja na hoja tofauti tofauti akihoji kuhusiana na uwekezaji na uhalali wa mwenyekiti wa bodi Mo Dewji kuweza kufanya maamuzi hayo na kumtangaza Barbara Gonzalez kuwa CEO mpya, licha ya kwamba taarifa ilitoka ni kwa mujibu wa bodi ya wakurugenzi nzima ilikubali Barbara achukue nafasi hiyo ya Senzo. Sasa akahoji hayo yote, lakini kikubwa ambacho kikaja kikaleta mitazamo tofauti zaidi ikazidi kuongezeka ni ile tweet yake ya mwisho ambapo alisema, acha ninyamaze sasa, kuna siku ukweli utadhihiri kwa mashabiki na watampiga mawe. Mashabiki sio watu wa kuchezea chezea. Aliweka tweet hiyo hiyo jana na ikamnyanyua sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na yeye akareply kwa kusema, Mheshimiwa Kigwangalla, sio utu kumwombea mtu apigwe mawe. Suala la uwekezaji Simba nilielezea kwenye interview na Wasafi FM. Wengi wameelewa. Itafute kama bado hujaelewa, namba yangu unayo, nipigie nitakufafanulia. Pia nisamehe kwa mkopo wa pikipiki ulioniomba, haikuwezekana. Hiyo ni tweet ya reply ya Mo kwenye tweet ya Hamisi Kigwangalla, waziri wa utalii. Na ndipo basi mtandao ukaamka tena, mwenye kusema hili akasema, mwenye kusema hili akasema, lakini baadaye Kigwangalla baadaye akaja akajibu kwamba nilikuomba mkopo wa mwezi mmoja tu ukashindwa kutoa, pamoja na kujinasibu kuwa wewe ni bilionea. Kama ulishindwa kunikopesha pikipiki 25 kwa mwezi mmoja tu, utaweza kulipa bilioni 20 za Simba? Naishukuru corona, event yangu iliahirishwa, nikapata hela nikaja kununua kwako kwa keshi. Alireply hivyo Kigwangalla kwenye hiyo tweet ya reply ya Mohamed Dewji akijibu ile hoja ya kwanza ya Hamisi Kigwangalla. Sasa baadaye Kigwangalla akaendelea kwa kutoa maelezo tofauti tofauti, ikiwemo pia akasema, ulivyo huna ethics za biashara, mtu anakukopa private, unabanwa kwa hoja, unatumia ad hominem kwa kukwepa na kumtangaza. Unataka na mimi sasa niseme mambo yako binafsi hadharani, ama watu slash benki wanaokukopesha nao wakutangaze? Sema su uone. Hiyo ni reply ya Kigwangalla kwenye reply hiyo ya kwenye tweet ya Mo Dewji kuhusiana na yeye kufafanua uwekezaji ndani ya Simba, lakini pia kutaja kwamba aliombwa mkopo na Hamisi Kigwangalla. Mambo ndio yakaendelea hivyo, ambapo leo asubuhi pia Kigwangalla ameendelea na hilo kwa kutoa baadhi ya vielelezo ikiwemo kanuni na sheria zinamtaka vipi mwekezaji na aweke asilimia ngapi, ikiwemo kutaja awe na dhamana ya 10% ya hela yote anayotaka kuweka ili kujihakikishia nafasi. Hayo yote yameendelea kwenye mtandao wa Twitter, lakini sasa yakawaibua watu wengine, ambapo mwanamitindo wa kimataifa wa Tanzania Flaviana Matata yeye akaja na mtazamo tofauti. Yeye ametweet kwa kusema mijadala kama hii huwa haiibuki wakiteuliwa wanaume, hata kama hawana uwezo wa kuongoza, yani wamebebwa.
Tukubali au tukatae, jamii yetu ina tatizo la ku-underestimate wanawake wenye muonekano fulani. Flavi yeye akasema hivyo, lakini pia akaendelea kwa kusema endeleeni na mijadala yenye tija kuhusu uwekezaji na mengineyo, lakini do not discredit Barbara kama anafiti kwenye hiyo position. Kuna wanawake wengi wadogo na wazuri wana uwezo wa nafasi za juu za uongozi. Do not judge a book by its cover. Get to real know people or ask for CV. Akamaliza hivyo Flaviana Matata kuhusiana na mtazamo wake juu ya uteuzi huo, Barbara Gonzalez kuwa CEO mpya wa Simba. Hiyo ni kutoka kwa Flavi, lakini pia kiongozi mkuu wa chama cha siasa cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe, yeye pia akaja na mtazamo wake kuhusiana na uteuzi huo wa Barbara kuwa CEO wa Simba. Zitto yeye ameandika, hongera sana Barbara kwa kuteuliwa kushika nafasi hii muhimu katika maendeleo ya soka nchini Tanzania. Kama mwana Simba, nakusihi sana uzuie wanaojaribu kuingiza timu kwenye siasa. Inatukwaza sana mashabiki. Pia hakikisha uwekezaji unakamilika. ACT Wazalendo itakusaidia kisera. Amesema hivyo Zitto Kabwe kupitia tweet yake akitoa nasaha zake kwa CEO mpya wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Hayo ndio yanayoendelea kwa sasa. Simba wao kama klabu hawajatoa tamko lolote aidha kupitia kwa mwenyekiti zaidi ya hiyo tweet, mwenyekiti wa bodi kwa maana ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini hata wale wajumbe ambao wapo kwenye hiyo bodi ya wakurugenzi nao bado hawajatoa tamko lolote kuhusiana na swala hilo. Tutaendelea kukufahamisha yale yote ambayo yatakuwa yakiendelea kuhusiana na uteuzi huo mpya wa CEO wa klabu ya Simba. Mimi ni Albogasti Mialuko, endelea kusubscribe na kuweka notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale.